Tunamhamasisha wanawake wote kote nchini kuhakikisha wanajitokeza, kuhakikisha wanachukua hatua, kuhakikisha wanapiga kura kuelekea thamani na kutambua thamani ya kura yao na kushiriki kikamilifu katika maamuzi ya taifa la Tanzania na taifa lao kwa ujumla. Sisi tunaamini kuwa na tunajua kuwa kuna pahali mwanamke amefika na moyo wake umechoka, umevunjika, umekata tamaa, labda kwa sababu alisikia vitu vingi, aliaminishwa kwenye mengi. Lakini sisi tunamwaminisha huyu mwanamke kuwa kura yake ina maana kubwa sana. Tunajua amejiuliza maswali mengi na kusema kwamba kura yangu ina maana gani katika taifa hili la Tanzania? Kura yangu ina thamani gani mahali ambapo yeye amefika amekata tamaa? Lakini leo hii tunataka kumwambia mwanamke kwamba kura yake ni sauti yake na sauti yake ni ya kipekee sana. Hakuna mtu mwingine yeyote yule ambaye anaweza kuwa na sauti kama yake. Sauti yake ni na mamlaka, sauti yake si kelele, na sauti yake ina maamuzi katika jamii iliyomzunguka. Wakati mwanamke anasimama na kusema nimechoka, sisi tunamwambia kuwa atambue kwamba mabadiliko huanza si kwa kishindo kikubwa, bali kwa hatua ya ujasiri kama kupiga kura. Ajue kwamba akitimiza wajibu wake wa kikatiba katika kupiga kura, haendi tu kwa niaba yake, bali anaenda kwa ajili ya vizazi vyake, anaenda kwa ajili ya dada zake, anaenda kwa ajili ya wadogo zake, anaenda kwa ajili ya hata wale ambao hawajazaliwa, hatima ya maisha yake kwa miaka 5 tena mbeleni. Na tunataka pia kumwambia huyu mwanamke, hatua inaanza na kuamua, hatua inaanza na kuchukua maamuzi. Asikae pembeni akasubiri wenzie wamfanyie. Tunajua kweli amekata tamaa, lakini tunamwambia kuwa akifanya maamuzi leo yanaweza kubadilisha hatima ya maisha yake na kile kilichovunjika ndani ya moyo wake kikapata kuishwa upya, akaamka akiwa na ari mpya. Katika kuhitimisha hotuba yetu fupi hii ambayo lengo lake hasa ni kumuhimiza mwanamke kushiriki katika kupiga kura na kuhakikisha anatimiza wajibu wake huu wa msingi. Kampeni yetu hii itajikita katika kutekeleza kwa kutumia vyombo vya habari kama hivi leo tunapozungumza na nyinyi wakati wa uzinduzi, lakini pia tutafanya midahalo ya wazi, maudhui ya mitandaoni. Kampeni hii pia tunashirikiana kwa karibu sana na mashirika ya wanawake ili kumfikia mwanamke na kufikisha ujumbe huu wenye sauti ya upole kama ambavyo sisi tunaamini katika kutekeleza shughuli hizi kwa lugha nyepesi sana, kwa lugha ya wazi ya kugusa moyo wa kila mwanamke, ili kila mwanamke kuanzia kijijini hadi mijini aelewe kuwa kura yake ni silaha ya mabadiliko yake na taifa kwa ujumla. Sisi tunaamini kwamba kura si karatasi tu, bali ni kauli. Sauti si kelele, bali ni mamlaka. Na mwanamke si mtazamaji tu, bali ni mshiriki wa mabadiliko. Tunaposema kuwa mshiriki sio mtazamaji, hatumaanishi kupiga kura tu. Tunamaanisha kujiamini, kujitokeza, kusema, kuamua na kushiriki. Wito wetu kwa wanawake wote leo, kwako wewe mama, binti, dada unayenisikiliza, ambaye umetimiza umri wa kupiga kura kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simama, inuka, chukua hatua, nenda kapige kura. Hakikisha kuwa unakuwa mshiriki na si mtazamaji. Tambua kuwa kura yako ina thamani kubwa kwa mustakabali wa maisha yako na jamii kwa ujumla. Usiangalie tu wengine wakiamua kwa niaba yako, na wewe amua kwa niaba yako. Usikae pembeni, amua kwa niaba yako. Acha manunguniko. Utanungunika leo, utanungunika kesho, bali swali linabaki, baada ya manunguniko umechukua hatua gani? Nungunika na baada ya hapo chukua hatua, ili baadaye uje useme kwamba nimechukua hatua, nimefanya hivi. Hiki kilichotokea ni manufaa ya wewe kwenda kupiga kura. Kwa kuhitimisha, tunasema kuwa Kura ya mwanamke, kura yako wewe, kura yangu mimi ni sauti ya mabadiliko. Asanteni kwa kunisikiliza. Kama kutakuwa na maswali mawili matatu machache, ufafanuzi, maoni, kuchangia chochote, tuko tayari hapa na jopo langu. Tuungane kwa pamoja. Tunasema hili ni jambo letu, hili ni jukumu letu, na lengo hasa ni kumsaidia mwanamke kuinuka mahali alipo, maana amekata tamaa, amesikia kelele nyingi, amesikia sauti nyingi, mitazamo mingi mtaani, imefifisha ndoto zake, imefifisha kiu yake, imefifisha hamu yake. Kwa hivyo sisi tunataka kwenda kumwambia kwa lugha nyepesi kama tulivyosema, kuhakikisha kuwa anachukua hatua pamoja na yote aliyosikia, lakini anachukua hatua. Hatutaki kumwambia mahali alipo ajue, hatutaki kumwambia kuwa afanye hivi kwa maslahi ya mtu fulani. Hapana, sisi tunataka kumwambia kuwa afanye hivi kwa maslahi yake yeye, achukue hatua hiyo kwa maslahi yake yeye. Hatuko hapa kuangalia chama chochote cha kisiasa, hatuko hapa kumwangalia yoyote yule. Sisi tuko hapa kumhamasisha, kumwelewesha, kumwambia, kumuhimiza mwanamke, kumtoa kule katika kutokujiamini kwake ili aende akapige kura, pamoja na yote ambayo ameyasikia, lakini tunaamini ya kwamba bado anayo nafasi, anaweza kufanya kitu. Karibuni. Kuna swali hapo?
Sana sana.
Karibu.
Jina langu ni Halima Sakari, natokea Malkia Choice. Swali langu la kwanza ningependa kuuliza, kwa nini nahisi kuna umuhimu kwa mwanamke kupiga kura?
Swali lingine, uliza yote mawili.
Nimalize yote mawili. Swali lingine ningependa kujua, hakuna kitu ambacho kina changamoto, na hususan sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi, tunajua changamoto ambazo zinatukabili sehemu nyingi tofauti tofauti. Ningependa pia kupata maelezo kama nyinyi wanawake mkaamua kuandaa hii Sauti ya Mwanamke Sandukuni, ni changamoto ipi kubwa ambayo mmekutana nayo wakati wa maandalizi ya hii programu ambayo mmeiandaa?
Kwenye kila hatua ya maisha na kwenye kila jambo zuri halikosi kuwa na changamoto. Kama nilivyosema hapo awali, changamoto zipo na ni mitazamo ya kijamii, ni utamaduni wakati mwingine ambao umemfanya mwanamke wakati mwingine kujiweka pembeni na kuona mchakato mzima wa kisiasa haumuhusu yeye. Na ndio maana sisi tunakuja, ambao umemfanya mwanamke kujitenga kwenye masuala mengi ya siasa na hata ya kijamii kwa ujumla, na ikitazamiwa na kelele nyingine anazozisikia zinamfanya mwanamke huyu asitamani kujitokeza katika jukumu zima la kupiga kura. Hizo ni changamoto, lakini kwetu sisi haziturudishi nyuma wala hatuzioni kama ni kikwazo. Ndio maana tunakwenda kwa huyu mwanamke kwa sauti ya upole, tunamwendea kwa sauti ya upole, tunamwendea kumwamini kwamba ni lazima awe mshiriki na si mtazamaji. Atoe sauti yake sandukuni ilipo iweze kusikika, kwa sababu sauti yake ni mamlaka, ina nguvu, ina uwezo, inabadilisha na si kelele tu mbele za watu. Kwa nini ni muhimu? Tumeshazungumza pale mwanzo kwamba sauti, kupiga kura ni mustakabali mzima wa vizazi vya leo, kesho na vijavyo. Asipopiga leo kura, miaka 5 tena mbele. Sisi tunataka awe mshiriki, apige leo, kwa sababu si kwa niaba yake tu, ni kwa niaba ya uzao wa sasa na uliopo na utakaokuja. Kwa hiyo akifanya maamuzi mazuri leo kwa ajili ya taifa la leo, maamuzi hayo mazuri leo yatakuwa na mema kwa uzao wake na vizazi vingine na Watanzania wote kwa ujumla. Sijui kama tumeelewana hapo.
Nimeelewa vizuri, lakini nina swali la mwisho. Kuna mahusiano gani kati yenu na serikali, tume ya uchaguzi?
Tupo ndani ya jahazi moja. Lengo letu ni kuhakikisha Wanawake wanashiriki katika uchaguzi. Unaposema serikali na tume ya uchaguzi, jukumu la serikali na tume ya uchaguzi ni kuhakikisha uchaguzi unafanyika na watu wote wanashiriki. Kwa hiyo kama ni mahusiano, yapo mahusiano kwa sababu tunajenga nguzo, tunajenga nyumba moja na nguzo zetu, kila mtu anasimamisha nguzo yake kulingana na namna itakavyotakiwa, lakini mwisho pale juu nyumba hii ikamilike. Hayo ndio mahusiano tulionayo. Karibu.
Unajua miaka yote wanawake ndio wanakuwa mstari wa mbele kupiga kura. Miaka yote ya uchaguzi tumekuwa tukiona wanawake ndio wanakuwa mstari wa mbele kupiga kura. Kwa nini leo mmeamua kuja na sauti ya mwanamke sandukuni? Au ni kutokana na changamoto moja mbili tatu zinazotokea sasa hivi nchini?
Swali zuri sana ndugu mwandishi. Umeanza kwa kueleza vizuri kwamba miaka yote wanawake wanajitokeza. Kwa nini leo? Tulisema pale awali kwenye changamoto ambazo sisi tumeziona ni taarifa. Taarifa nyingi imemfikia mwanamke ambaye sisi tunataka kwenda kuzungumza naye leo, na hii taarifa imemfanya arudishe hatua yake nyuma, na ndio maana tumeona kuna kila sababu ya kwenda kumweleza kilicho sahihi wakati akifanya maamuzi ya kupiga kura.
Unaweza kutueleza ni taarifa zipi zimewafanya mpaka mmeamua?
Nimesema vizuri pale nyuma kwamba utamaduni, hulka ni miongoni mwa vitu ambavyo vimemfanya mwanamke kuwa pembeni kidogo. Wakati mwingine amekata yeye tamaa tu kwa sababu aliaminishwa kitu fulani na wengine walimwambia itakapotokea hivi litakuwa hivi. Kwa hiyo zile taarifa ambazo amezikusanya baada ya matokeo ya awali yamemfanya mwanamke huyu arudi nyuma. Ndio maana sisi tunakwenda kwake na sauti ya ukweli, tukamwambia mabadiliko hayaji kwa kishindo, lazima uanze kwa hatua, kama vile mtoto anavyoanza kutembea, kama vile kupanda ngazi, kama vile kupanda mlima. Karibu.
Habari za saizi.
Salama.
Naitwa Kanki Mwailomoyo kutoka TBC. Ni kwanza hongereni. Pili, hii kampeni mmeizindua kwa Dar es Salaam peke yake au mtaenda na mikoa mingine? Na pia wanahabari wenzangu, nadhani mtakubaliana na hili, kuna baadhi ya mikoa kama mtaenda, elimu ya uraia bado ina changamoto. Je, kuna mpango mkakati wowote ambayo nyinyi mnao wa kuendelea kuimarisha na kuelimisha au kuwakumbusha kuhusu haki zao za kimsingi, yani kwa kifupi elimu ya uraia? Asante.
Asante. Kampeni hii si kwa Dar es Salaam tu, tunalenga wanawake wote. Tumesema tunalenga wanawake wa mijini na vijijini. Tutatumia vyombo vya habari, midahalo kuhakikisha wanawake wote tunawafikia. Sisi hatuoni kama muda ni mchache, na tunaamini tutawafikia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu njia tutakazotumia ni njia ambazo zitafikisha ujumbe kwa haraka sana kwa wale ambao tumewakusudia. Kuhusu swala la elimu ya uraia, ni kitu endelevu. Elimu haina mwisho, wamesema wahenga. Kwa hiyo na sisi tutapita mmomo, tutahakikisha hata baada ya haya, bila shaka tutaweka mchakato, mimi na wenzangu hapa, kuona ni namna gani ambavyo tutaendelea kutoa elimu ya uraia, elimu ya kujiamini kwa wanawake, kutokata tamaa, haijalishi anakutana na vitu vigumu kiasi gani, lakini lazima asimame na achukue hatua. Karibu.
Habari,
Salama.
naitwa Josephine Lawi, natokea taasisi ya Ongea na Mwanao. Swali langu lilikuwa halipishani sana kwa kina dada, lakini kwa kuongezea, wanawake wanapoenda kwenye uchaguzi mkuu, hasa wanawake ambao wako kwenye mazingira ya vijijini au wanawake ambao kidogo hawajapata exposure kama sisi, wanatakiwa waangalie vipaumbele gani wakati wa kupiga kura au wakati wa kuingia sandukuni.
Kikubwa ambacho sisi tutawaeleza wanawake hawa ni kuangalia sera. Sera ambazo Zitakuwa zinanadiwa, zina tija gani kwenye familia yake, kwenye jamii, na kisha afanye maamuzi yaliyo sahihi. Asimtazame mtu kwa mlengo au asitazame mtu kwa sababu ameahidiwa kitu fulani, au asimtazame mtu kwa sababu fulani amefanya kitu fulani. Aende akasikilize sera, achambue, alinganishe, aangalie alikotoka, vile vitu vilivyomfanya akarudi nyuma akakata tamaa, alinganishe na kile anachokisikia na afanye maamuzi yaliyo sahihi. Lakini sisi tunatamani hasa mwanamke huyu atoke ili aende akashiriki kupiga kura. Karibu dada.
Asante sana. Mimi naitwa Mona Mwakalinga, natoka Shule Kuu ya Waandishi wa Habari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza kabisa napenda kuwapongeza sana kwa kuja na hili wazo la Sauti ya Mwanamke Sandukuni na kuhakikisha anashiriki. Hilo ni jambo jema sana kwa upande wa wanawake kuhakikisha tunafanya haya mambo, na kama mtafanikiwa kuweza kutembea mpaka mikoani itakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu kuna wanawake walioko huko pembezoni mara nyingi hawapati nafasi ya kuonana na iwe vyombo vya habari, iwe na watu wa kuweza kuwasaidia kuelewa ili wafanye maamuzi yaliyo sahihi.
Sahihi.
Kwa hiyo hilo nawapongeza sana kwa kuja na hili wazo. Swali langu, nimesikia kwamba kutakuwa na midahalo, na kwenye hiyo midahalo mtaitengeneza vipi ili wakina mama wa vijijini waweze kushiriki? Si unajua tulivyokuwa waoga saa ingine wa kuongea, saa ingine una mtu mwingine ndo anakuambia wewe ukapige kura yako vipi au watu wameenda vipi. Sasa ni namna gani kwenye hiyo midahalo mtahakikisha napata nafasi ya kuja kwenye midahalo na kusikiliza na nyinyi kuweza kumpa ule ujasiri wa kuweza kuongea yeye kwenye sanduku la kura?
Asante dada. Katika moja ya mikakati ya utekelezaji wa kampeni hii tulisema kweli tutatumia midahalo, lakini pia tutatumia wanawake ambao wamewahi kuwa viongozi, wameshika nyadhifa mbalimbali serikalini kama mabalozi. Tutawatumia wao kama mabalozi wetu, na tutakapokwenda katika hii midahalo tutawatumia wao kwanza kusimama kueleza uzoefu wao walivyoingia kwenye siasa, changamoto walizokutana nazo na namna ambavyo waliweza kupita. Tunaamini kabisa kwa kuwatumia wao, wanawake hawa pembezoni kama ulivyosema, wakisikia kuna kitu ambacho wataamini na kuna kitu ambacho kitawasaidia kufanya maamuzi. Lakini pia tunaamini kwamba kitawajenga kwa kuona kwamba kama huyu aliweza, mimi nitashindwa kwa nini? Na wapo hata wanawake maeneo ya pembezoni ambao ni viongozi kwenye ngazi za serikali za mitaa, vijiji, vitongoji. Pia wale tutahakikisha tunawashirikisha katika huu mchakato mzima, kwa sababu sisi tunaamini mwanamke huyu wa pembezoni anachotakiwa ni kuambiwa tu, na siku zote mwanamke akiambiwa anaelewa haraka na anaamini pia. Swali la mwisho, tuliona mkono sana.
Yeah. Jina langu naitwa Bebe Madaha, mimi ni mwanamuziki, mcheza filamu kutoka taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Kwanza hongereni sana kwa hiki kitu mlichokitengeneza. Swali langu linahusu wanawake ambao wana ulemavu wa kutosikia, viziwi. Je, kuna mkakati wowote wa jinsi ya kuwafikia? Na pili, wanawake wanaoishi katika mazingira hatarishi, naelewa. Je, kuna mkakati wowote pia wa kuwafikia? Kwa sababu wanakuwa ni watu ambao wanatengwa, ni kundi ambalo watu hawalitilii sana maanani. Na kundi la mwisho ni la wanawake wenye uraibu wa madawa ya kulevya. Je, kuna mkakati wowote katika taasisi yenu wa kuwafikia hawa watu watatu?
Asante. Sisi tunasema hatutamwacha yoyote. Tutawafikia wote. Ananikumbusha hapa mwenzangu, mpaka magereza. Tutawafikia wote. Kwa njia gani? Kwa njia ambazo tumezieleza. Sisi tutafika, kwa sababu hatutaki kumwacha yoyote katika huu msafara. Hatutaki kumwacha yoyote njiani. Tutakwenda na wote, kwa sababu sisi tunaamini kwamba sauti ya mwanamke isikike na kura ya mwanamke ihesabiwe. Yaani asibaki yoyote yule ambaye ametimiza Umri wa kupiga kura kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi hatutamwacha. Tutakwenda kila mahali ambapo panawezekana, tutatumia kila njia zinazowezekana kumfikia yoyote yule aliyeko popote pale. Basi kwa kusema hivi, ndugu zanguni, tuwashukuru sana kwa kufika hapa na tunaomba muungane na sisi katika kampeni hii. Vyombo vya habari ni watu muhimu sana kwetu sisi kwenye hii kampeni, tunawategemea kwa asilimia nyingi sana, na popote tutakapowahitaji tunaomba na tunaamini ya kwamba muitike wito wetu kwa wakati wote. Sauti ya Mwanamke Sandukuni, kuwa mshiriki na si mtazamaji. Natamani kama tuseme wote, Sauti ya Mwanamke Sandukuni,
Kuwa mshiriki sio mtazamaji.
Asanteni sana.
Asanteni sana jamani. Natumaini tumepata kujua kile kilichotuleta hapa.